Mimi ninachoamini kama ambavyo tuliamini kwenye AFCON kwamba anatakiwa tuende sawa tukashiriki, sio tukashindane.
Eh. Mhm. Mbona kwa unyonge?
Nazungumza uhalisia, tuende tukashiriki, sio tukashindane, tukashiriki, turudi, tumeshiriki mara ya pili, tukarudi.
Eh. Mm. Ehe. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tunaanza kuwa na imani kwamba tunaweza tukaenda kushindana,
Mhm.
si unaelewa?
Yeah.
Yaani sio kwamba leo imetokea umefuzu alafu tayari, hapana.
Mm. Mm. Sasa ndo nazungumza mfano sasa haya tunacheza kwenye kombe la dunia mara ha!
Hivyo vingine itakuwa ni itakuwa ni yes. Kuna timu ambazo zilishawahi kushiriki na zilimaliza pointless, hazina alama yoyote kwenye hatua ya makundi.
Unaona Sawa.
Kabisa.
Kwa timu ya kwa timu
Mtanikumbusha
Mwenyeji sikamaliza point yana mwaka uliopita.
acha mwenyeji na World Cup 2018 ilikuwa World Cup 2018 ilikuwa ni mechi yao ya kwanza, ni Russia, ambao mechi zao zote za group stage walimaliza na goli moja, na hiyo goli lilishangiliwa.
Nani? World Cup iliyopita Qatar. Ni Russia. Russia ndio walikuwa walihost. Hapana, Russia
Wewe Russia wewe.
Sizungumzi Russia, sio Russia.
tukapiga side ya unazungumzia nani?
Panama, anazungumzia Panama
Ni Panama
Hapana.
na Uingereza.
na Uingereza walifungwa
Na
6-1,
6-1.
walishangilia goli lao moja.
Lile moja.
Na ilifungwa na kapteni, si ndio?
Walishangilia goli lao moja. Haya, turudi kwenye World Cup ya 2014 Brazil.
Kwa hiyo hoja yangu ipo wapi?
Korea Kaskazini.
Yes.
Wakina KSA.
Hoja ni yani timu inapo qualify mashindano ambayo ni makubwa zaidi, msianze kuweka malengo makubwa.
Ya kushinda. Kushiriki kwenyewe tu
Ya kwenda kufurahia.
Ndio maana yani tusianze kuweka malengo ya kushinda.
au tuweke malengo tusifungue nyingi ya?
Zaidi kushiriki tu.
Tusiweke yani sisi ndio maana nikasema mara ya kwanza unapoenda usianze kuwaza moja kwa moja kwenda kushindana.
Kushiriki tu ni ushindi tosha.
Kushiriki tu tayari ni ushindi.